Kama ana tabia hizi tano ninazoenda kukwambia, basi jua kabisa mtu huyo hafai kabisa kuwa mume. Yawezekana ni boyfriend wako, ni mchumba wako, mmeshatambulishana huko, ndo mnatarajia kuwa mke na mume, au ni mume wako tayari alishakuoa, lakini ulikuwa huyajui mambo haya kwamba mwanamume anapokuwa na tabia hizi hafai kabisa kuwa mume. Sasa kabla sijaendelea, kama wewe ndo kwa mara yako ya kwanza leo unakutana na video hii, kwanza karibu sana. Mimi naitwa Yustar Mgaya, ninakukaribisha sana kwenye chaneli hii. Uko mahali sahihi sana. Hapa ndio sehemu pekee tunayojifunza, tunayoelimika, tunayoburudika, yani tunasema hapa ni full package. Na pia naomba unifollow kwenye mitandao yangu ya kijamii. Facebook Yustar Mgaya, TikTok Yustar Mgaya, Instagram Yustar Mgaya. Utakuwa umetisha sana. Sasa twendeni moja kwa moja kwenye mambo haya matano ambayo ukiyaona kwa mwanamume ujue kabisa hafai kuwa mume. Jambo la kwanza litakalo kuonyesha kuwa mwanaume huyo hafai kuwa mume, anakaa kwa wazazi wake. Umeingia dada kwenye mahusiano na huyu kaka, lakini huyu kaka bado hajatoka kwao. Yaani yeye bado ni tegemezi, yuko nyumbani pale, hajatoka nje ya kwao akaanza kujitegemea, kupambana na maisha, kutafuta kodi, labda tuseme akapanga chumba, akaanza kujinunulia vitu vya ndani yeye kama mwanamume, akaanza kujitegemea kwa ujumla na maisha yake. Lakini huyu mtu bado anakaa kwao, anakula ugali wa shikamoo wanasema wengine. Na mwingine anaweza akawa hali ugali wa shikamoo, labda anafanya kazi, lakini bado yuko pale nyumbani. Kwa nini hutoki nyumbani wewe mwanamume? Kwa sababu mwanamume lazima atoke nyumbani ili atafute sehemu yake, apambane kujitafuta kimaisha, kwa sababu huyu ni kichwa cha familia, ni baba wa familia. Lazima ajitafute, awe ametoka kwao, amepanga chumba chake, analipa kodi. Yani kuna vitu ambavyo vinampa changamoto ya kuweza kupambana, kuweza kulipa kama ni kodi, kama ni nini, kwa sababu mwanamume inatakiwa aanze kujua majukumu. Huyu mtu kesho atakuwa na familia, familia itamtegemea, atakuwa na watoto, atakuwa na mke. Lazima ajue kuanza kupambana na kuweza kupata pesa za kuanza hata kufanya vitu vidogo vidogo kwanza, kama kulipa kodi, kuanza kununua vitu vya ndani, makochi, akanunua vitanda, akanunua vyombo, akanunua nini, yani aanze kujipanga kimaisha. Ila ukimuona mwanamume bado yuko kwao, huyo sio mwanamume wa kuoa. Kwa nini mpaka sasa amekaa kwao? Mwingine anaogopa kwenda kupanga kwa sababu nyumbani kuna nyumba ya bure. Baba yake labda anamwambia usiondoke, we kaa tu hapa. Mwanaume mwenye akili, hata kama wazazi watamwambia kaa nyumbani, atasema hapana, siwezi kukaa nyumbani. Kwa sababu mwanamume anatakiwa atafute cha kwake. Haijalishi baba yake ana utajiri gani, haijalishi baba yake ana nyumba ngapi, mwanamume anatakiwa aweze kutafuta vya kwake, ambavyo hivyo vya kwake atakuja kurithisha familia yake. Kwa hiyo anavyokaa hapo nyumbani, yani kwanza huyo sio mwanamume, anakimbia majukumu. Sasa kama anashindwa kufesi jukumu la kulipa kodi, la kununua vitu, la kufanya hivyo vitu, vipi akishakuwa na wewe dada? Vipi akishakuoa sasa kakuweka ndani? Vipi mkiwa na watoto kama huyu mtu hawezi jukumu dogo tu la kulipa kodi, analikimbia, anakaa kwao? Wengine wanafikia tu wanasema, ni bora niishi zangu tu nyumbani bwana. Kupanga panga nyumba bwana huko bwana, kodi shida huko. Nyumba ya mzee ipo, mimi nakaa zangu home hapo. Wengine sasa wanakaa nyumbani, mwingine anaoa, Na mwanamke na yeye anabebwa huko, anapelekwa hapo hapo nyumbani, watoto wanazaliwa hapo hapo nyumbani, mama mkwe yuko hapo, mawifi wako hapo, unamuishisha mwanamke kwa tabu. Mwanamke unakuja unapata tabu kwa sababu ya huyo mwanamume. Ulimkuta yuko kwao, akakuoa akakupeleka kwao, maisha ukaisha hapo kwao, mawifi wako hapo. Dada wewe, dunia utaiona jehanamu. Mama mkwe yuko hapo, mawifi wako hapo, wanagubu. Tunaambizana tu ukweli, wanagubu. Yani sometime mawifi wanakuwa ni kama vile wake wenza, wana wivu, wana chuki. Yani ndo iko hivyo tu, yani huo ndo ukweli. Yani utakuta ni watu wachache sana ambao wanakuta familia mama mkwe labda anakuwa mstaarabu, mawifi wastaarabu, ni wachache sana. Na hiyo familia ukiikuta hivyo, ujue hiyo familia kwanza ni watu wenye hofu ya Mungu, pili ni watu ambao wana mafanikio tayari. Kwa sababu jamani, na sometime wage inakuwa ni kwamba familia unayoenda kuolewa, wanakuona ni kama vile wewe unakula hela za yule mtoto wao. Yani ni kama wao ndo wanaostahili kula zile pesa. Yani wewe uko pale, sijui hata tusemeje yani. Ndo maana huwaga kuna chuki. Lakini ukikuta familia ambayo imefanikiwa, yani wana maisha fulani hivi, hawanaga hayo mambo. Hawanaga hayo mambo kabisa. Lakini familia zenye matashtiti ya mawifi, sijui mama wakwe, zenye kero, zenye migogoro, zenye nini, huwaga ni familia za chini. Na sababu ni kwamba wewe unaonekana ni kama unakula pesa za mtoto wao. Yani wewe unakuwa kizuizi cha kuzuia zile pesa wenyewe zisiwafikie. Chuki ndo inaanza hapo. Kwa hiyo mwanamke kuwa makini sana na mwanaume akitaka kukuoa akiwa bado anaishi kwao. Kama anataka kukuoa, mwambie baba, toka nyumbani kwenu kapange. Ukishapanga tuanze maisha mimi na wewe. Sio anakubeba anakupeleka ukweni. Wewe utapata tabu. Utapata shida wewe. Wewe ogopa. Mwanaume akitaka kuoa anakuambia mimi bado niko nyumbani na kuoa tu, tunakaa pale nyumbani hakuna shida. We kimbia wewe. Kimbia. Usije ukasema hatujakwambia. He, hapo tunakanisa, nakwambia mama mkwe hana shida kabisa. Mawifi zangu wale yani wananipenda, hawana shida kabisa. We, nenda kaa nao ndo utajua wanakupenda, utajua we. Usiseme hatujakwambia dada. Mwanaume anakupenda, mwambie baba, haya akapange nyumba, mwanzishe maisha yenu huko mbali. Hata kama wanakuja kukusalimia, wanakuja kukusalimia, wanarudi walipotoka. Na sometime hata sio vizuri kukaa hata karibu karibu pia, yani mkawa majirani na wakwe zako, sijui mawifi wote mnakaa sehemu moja. Nenda sehemu ya mbali huko, kaeni huko, ishini maisha yenu huko. Wanataka kuja kuwasalimia, kuna umbali, wanakuja, watakaa kwa muda, wataondoka. Lakini kila siku ukikatisha hivi mnaonana, mkikatisha hivi, jamani, haifai. Haifai. Usiseme sijakwambia wewe. Jambo la pili ambalo ukiliona kwa mwanamume ujue kabisa hafai kuwa mume, anakuomba hela. Ukimwona mwanaume uko naye kwenye mahusiano, halafu yeye ndo anakuombaomba sana wewe hela. Sina bwana, naomba nisaidie hapo, una 10,000, una 20,000 hapo. Yaani mambo yangu hajakaa sawa, una mchongo na usikilizia tu hapo. Ukitiki sijui ni yeye kila siku ni michongo anasikilizia, haijai kutiki. Wewe ndo anakuombaomba hela. Yaani kwanza ukimwona huyo mwanaume anakuombaomba hela, jua kabisa huyo mwanaume huyo kama mko naye kwenye mahusiano, huyo sio mwanaume sahihi kwako. Sio. Na huyo mwanaume ukimwona anakuombaomba hela, huyo mwanaume hakupendi. Mimi nakwambia ukweli. Mwanaume akikupenda hawezi kukuomba hela. Yeye ndo atakupa wewe hela.
Ila ukiona mwanaume yeye ndo anakuomba sana wewe hela, na hata yeye hakupi wewe hela kama yeye anavyokuomba sana wewe. Yeye ukimwambia hela, oh sina, oh kuna mchongo nasikilizia, unajua hivi, unajua vile, Lakini yeye akikuomba wewe, wewe unatoa unampa. Huyo mwanaume hafai kuwa mume. Na kama uko kwenye mahusiano naye, kuwa naye makini huyo. Huyo muda wowote anakukimbia. Kwanza huyo hakupendi. Mimi napendaga tu niwaambie watu ukweli. Huyo hakupendi. Mwanaume kamili na mwanaume anayempenda mwanamke, yeye ndo atamhudumia. Yeye ndo atajitoa kwake. Yaani wanaume wako hivyo. Mwanaume ameumbwa kuwa provider. Mwanaume hajaumbwa kupewa. Ukimuona mwanamume anapenda kureceive kuliko kugive, huyo mwanaume hafai. Maybe yuko na wewe kwenye mahusiano kwa sababu tu yani hana choice nyingine. Lakini angekuwa na choice nyingine, angekuwa na mtu mwingine. Au labda amekuwa na wewe kwenye mahusiano, labda amekuona wewe kipato chako, una biashara unafanya, una kazi nzuri, kwa hiyo amekuwa na wewe kwa sababu ya kuweza kupata hela zako, kurahisisha maisha. Unajua siku hizi wadada wengi sana wanaolewa kwa sababu ya kazi zao, ya vipato vyao. Yaani hawapendwi wenyewe, zinapendwa kazi zao na vipato wanavyoingiza. Ndivyo vinavyowasababisha wapate ndoa bila ya wao wenyewe kujua. Kwa hiyo huyu mtu utamuona na kuombaomba sana wewe pesa, sio mwanamume wa kuoa. Ebu fikiria, mmeingia kwenye ndoa, mko kwenye ndoa, maana yake huyu mtu majukumu yote ya nyumbani atakuachia wewe, kwa sababu yeye sio provider. Yeye ni mtu ambaye anataka apewe kuliko kutoa wala kusimamia majukumu yake kama baba kwenye familia. Kwa sababu kwenye familia mwanamume ndio anayotakiwa kuwa provider, Anayetakiwa kusimamia familia, kuhakikisha mahitaji yanapatikana pale nyumbani. Sasa kama huyu mwanaume hawezi kusimama kwenye mahitaji na akawa anaweza kutoa mahitaji, yeye anataka apewe. Sawa, hatukatai, kuna ile kusaidiana. Kuna ile kusaidiana, wewe mwanamke unaweza ukawa una kazi yako unafanya, unamsaidia. Yaani sio kwamba sasa eti unabeba jukumu zima. Sasa bora uishi peke yako, ujue huna mwanamume. Kama unaweza kubeba majukumu yote kichwani mwako ukayabeba, yeye akashindwa kusimama kwenye nafasi yake kama baba wa familia, kuna maana gani? Hakuna maana. Mwanamume ili awe mwanamume, ili aheshimike, lazima asimame kwenye nafasi yake ya kuwa mwanamume, kwenye nafasi yake ya kuprovide, kwenye nafasi yake. Akisimama kwenye nafasi yake, kila kitu kinakaa sawa. Lakini mzigo ukiubeba mwanamke, hapana, haifai, haitakiwi na haina maana kwanza ya kuwa na mwanamume. Bora uwe mwenyewe ujue niko mwenyewe. Kwa hiyo ukimuona mwanamume anaombaomba sana hela, huyu sio mwanamume. Kama uko naye kwenye mahusiano, sikushauri uendelee kuwa naye. Kama ni mume wako, sasa sijui ufanyaje. Yaani kama hukujua huko kajikuta umeshaoana naye, Kama ni mume wako ana hiyo tabia, wewe na wewe anza kuwa bahili. Akisema sijui kile fanya vile, toa hela sijui, mwambie sina hela. Arudi kwenye nafasi yake kama mwanamume kwenye familia. Arudi kwenye nafasi yake ya kuwa provider. Usimsaidie sana, yani mpaka sasa akajikuta yani yeye yani anataka kusaidiwa sana, anasahau mpaka yeye ni nani kwenye familia. Haiwezekani. Na wengi walioolewa kwa sababu ya kazi zao na vipato vyao, hayo ndo wanaoenda kuyakuta kwenye ndoa. Mwanamke anajikuta anabeba majukumu yote kwa sababu mtu aliyemuoa alimuoa kwa sababu ya kipato chake. Yeye yuko tu.
Hata akipata hela huko ni msiri, anaficha huko, yani hakuweki wazi mambo yake ya hela. Wewe ndo hela zako zinatumika tu hapo nyumbani kila kitu. Sasa utafanya nini? Watoto wakitaka hiki inabidi utoe, kuna kile kuna kile, ndo mama wa familia. Mwenzio uko kando kando tu, eh? Kumbe alikuoa ili ateleze tu. Jambo la tatu, ukiliona kwa mwanamume ujue kabisa hafai kuwa mume. Anataka kila kitu umsaidie. Yaani huyu mtu yeye kila kitu, naomba unisaidie kitu fulani, naomba unisaidie kitu fulani, nisaidie kufanya hivi, nisaidie kufanya vile. Yaani wewe ni mlemavu, wewe una shida gani mpaka kila kitu unataka usaidiwe? Utajikuta mwanamke unahisi kuchoka, unahisi kama kunyonywa nguvu yako. Kila kitu umfanyie, kila kitu umsaidie. Mpaka saa ingine unaweza ukamuuliza, he, jamani nikusaidie mpaka na kitu hiki huwezi kufanya? Yeye anataka asaidiwe tu. Ukimuuliza kwa nini, hana hata majibu, ila anataka asaidiwe tu, asaidiwe tu. Mwanamume anayejitambua, mwanamume ambaye ni mume, hawezi kutaka kusaidiwa kila jambo, kwa sababu anajijua yeye ni mwanamume. Msaada labda kuna vitu vichache sana ambavyo wewe pia unaweza ukasema sasa katika hili kweli nastahili kumsaidia. Au katika hili. Na mwingine tena ukimkuta sasa mwanamume anayejitambua na kujielewa, unapoenda hata kumwambia nikusaidie, na kwambia no, ninaweza kufanya mwenyewe, wewe hapana, wewe acha, I can do it. Umeona? Anajitambua, mimi ni mwanamume, sihitaji msaada, ninahitaji kufanya. Yaani mpaka anaomba msaada, jua kabisa hata wewe mwenyewe ukiangalia unaona kabisa ya alikuwa anastahili kuomba msaada. Lakini sasa ukimkuta huyu mwingine, yeye anaomba asaidiwe tu kila kitu, naomba nisaidie, naomba nisaidie, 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 nisaidie. He? Usaidiwe nini? Yaani hata kwenye yale mambo madogo madogo tu yeye hawezi, anaomba asaidiwe kwenye vitu ambavyo unaona kabisa ni kitu cha kawaida. Sijui hata nitolee mfano kitu gani. Labda tuseme hapo nyumbani mko wewe, mwanamke na huyo mwanamume. Labda unajua nyumbani, labda tuseme nyie ndo mmeoana, hamna mfanyakazi, mko nyie wenyewe tu wawili. Kuna vitu vile ambavyo mnapoishi wawili mnatakiwa muweze kusaidiana. Labda hapo nyumbani sio kila kitu ukifanya wewe mwanamke peke yako, inafika mahali unachoka. Lakini huyu mtu yeye hatoweza kuwa anaweza kufanya kitu chochote kile, hawezi, hawezi, hawezi. Kila kitu, naomba nisaidie, nisaidie kufanya kile, naomba nisaidie hiki, nisaidie hiki, nisaidie hiki, nisaidie. Unajikuta wewe unachoka, unahisi kunyonywa nguvu, unahisi kuchoka, yani ni kama vile umebeba mzigo. Sio tena raha ya kwamba tumekuwa wawili, bali ni kama kero. Mpaka sometimes unaweza ukawa unafikiria kwamba hivi si bora ningekaa peke yangu, kwa sababu mbona kama nakaa na mtu ambaye ananitwika mzigo. Sio kwamba ninaishi na mwenzangu tuweze kusaidiana na kufanya maisha yawe rahisi, ila huyu mtu ni kama amekulemea. Inakuwa ni changamoto. Ukimuona mwanaume anayetaka kusaidiwa saidiwa kwenye kila jambo, hafai kuwa mume. Jambo la nne la kukuonyesha kuwa mwanamume uliye naye hafai kuwa mume, anawasikiliza sana kwao. Yaani huyu mwanamume yeye hatokuwa na maamuzi binafsi. Yeye kwao wakimwambia nyuma geuka, anageuka. Mbele tembea, anatembea. Kushoto geuka, anageuka. Hana maamuzi yake kama mwanaume na kama baba kwenye familia. Kwa sababu mwanamume yeye ni kichwa kwenye familia, yeye ni kiongozi wa familia yake. Mwanamume anaijenga familia yake, Na ndiyo maana anatakiwa atoke kwao akatafute mji wake ili atengeneze familia yake. Sasa huyu mwanamume akiwa hana maamuzi binafsi ya kuamua mwenyewe, maana yake huyu hafai kuwa baba. Ataongoza nini hiyo familia kama yeye hana maamuzi? Kila kitu anaamuliwa na kwao. Kwao ndo anasei na maisha yake. Yaani yeye familia yake, yeye hana mamlaka nayo, yeye hana nguvu katika familia yake kwamba hapana, katika hili hapana, familia yangu itafanya A, itafanya B, ila C haitafanya na D. Mimi ni baba nimesema. Haijalishi kwao watasema nini, kwa sababu ile ni familia yake. Ile ni familia aliyoitengeneza mwenyewe. Yeye ndo kichwa, yeye ndo kiongozi, yeye ndo mwenye mamlaka. Sasa kama watu wanamuamlia huyu mtu, hiyo familia kwanza inakuwa ya aina gani? Hiyo familia inaendaje? Itakuwa ni hatari sana, kwa sababu mtakuwa mmekaa labda mmepanga, sasa bwana mwenzangu, hebu tufanye jambo fulani. Familia yake wanamwambia hapana, unatakiwa ufanye kitu fulani. Ataacha kile mlichopanga, atafanya kile kingine. Maana yake hata kusonga kwenye maisha inakuwa ni ngumu. Jamani, siku zote kuna kauli wanasema ya kwamba familia unayoitengeneza ni muhimu kuliko familia uliotoka. Familia tunazotoka, aidha ni mwanamke ama ni mwanamume. Ukitoka kwenye familia uliotoka, wewe unaijua familia yako, unajua mapungufu kwenye familia yako, na wewe mwanamke unajua. Mnapokuja kukutana kwa pamoja kutengeneza familia yenu, hivi mnasikia nimesema familia ya nani? Familia yenu. Lazima kila mmoja atengeneze familia iliyo bora. Yaani kila mmoja atamani kutengeneza familia iliyo bora. Yale mapungufu kila mtu aliyoyaona kwenye familia yake ayaondoe na amue kutengeneza familia iliyo bora, sio bora familia. Na kwa kutengeneza familia iliyo bora unamhitaji mwanamume anayejitambua na mwenye maamuzi binafsi. Ukimkuta mwanaume anaendeshwa hivi kama gari bovu, anapeperushwa kama bendera, upepo ukielekea huku anaenda, ukienda huku anaenda, hamwezi kutengeneza familia iliyo bora. Na sio tu kutengeneza familia iliyo bora, hamwezi hata kupiga hatua kwenye maisha. Itakuwa ni ngumu sana, ngumu mno, ngumu mno kusonga, kufanikiwa, kufanikisha vitu itakuwa ni ngumu, kwa sababu mwanamume hana maamuzi yake mwenyewe, ila watu ndio wanaomuamulia. Na ukimuona mwanamume wa aina hii, ujue kabisa hafai kuwa mume. Kama uko naye kwenye mahusiano, ndo mnatarajia sijui akuoe sijui nini, ukiyaona haya anayo hiyo tabia, hafai kuwa mume, hafai. Mimi nakwambia, bora kusikia leo hii wakati amjengea kwenye ndoa kuliko kuingia naye kwenye ndoa. Hey. Ni hatari sana. Unajua vitu vingine watu wanaweza wakavizungumza wewe ukiwa bado haujaolewa, uko bado kwenye uchumba, Halafu ukaviona ni vya kawaida, au ukavichukulia kawaida, au ukavichukulia poa tu, hivi na hivi bwana, au ukaona tu labda atabadilika au nini. Ngoja nikwambie kitu, tabia ya mtu ni mtu mwenyewe. Yaani ukimwona mtu ana tabia fulani, usijipe matumaini eti kwamba huyu mtu akinioa atabadilika ama nikimuoa atabadilika. Hawezi kubadilika. Tabia ya mtu ni mtu mwenyewe. Usifikirie eti kuolewa naye au yeye kukuoa ndio sababu ya mtu kubadilika. Kuna baadhi ya watu wachache sana wanaoweza kubadilika, wachache mno, yani kwenye 10% ni kama 0.05. Asilimia ni chache sana wanaoweza kuchange. Ukimkuta mtu wa hivyo hana maamuzi, manake kuanzia anakuwa ndicho kitu alichopandikiziwa nacho kichwani mwake. Kwa hiyo anakuwa akiwa hivyo. Hicho ndo kitu anachokiamini. Hicho ndo kitu ambacho anajua hicho ndicho sahihi. Unajua siku zote mtu kuamini kitu ama kukiona kitu ni sahihi ni namna alivyokuwa, ni namna alivyolelewa, ni namna alivyotengenezewa kwenye akili yake kuanzia anazaliwa mpaka anakuwa. Kwa hiyo hata jambo likiwa sio jambo zuri, lakini kwa sababu yeye kuanzia anakuwa mpaka anafika utu uzima wake aliaminishwa kwamba kile kitu ni kizuri, ndicho atakifanya na ndicho atakachokiamini kwamba kiko sahihi, hata kama hakiko sahihi. Kwa hiyo unatakiwa kuwa makini sana na mtu wa aina hiyo, na unatakiwa kujua kabisa huyo mtu hafai kuwa mume. Atakusumbua, atakutesa, atakuhangaisha. Unajua wanawake, yani tunaishi maisha yetu tuseme kwa ujumla yametawaliwa sana na hisia. Na wanawake wengi sana kwenye ndoa wanateswa, sio kwamba anapigwa ngumi, Sio kwamba anapigwa viboko. Wanawake wengi wanateseka kwa sababu wanateswa, yani mtu anateswa kihisia, na kuteswa kihisia ni maumivu makubwa kuliko mtu akupige, kuliko mtu akuchape kiboko. Wanawake wengi wanakutana na wanaume wanaowasababishia kuteseka na kuumia kihisia. Ni mateso makubwa. Unakuta mwanamke alikuwa mzuri, alikuwa amekaa vizuri, lakini anapoolewa kwa sababu anateswa kihisia, anakonda. Yaani mtu mwingine mpaka akiangaliwa wanasema huyu mwanamke jamani, mbona kama mgonjwa? Kumbe sio mgonjwa. Anateswa kihisia na huyo mwanamume aliyemuoa. Akisema hivi mambo hayaeleweki. Anateswa kihisia, anaumia ndani kwa ndani, hana wa kumwambia mwingine. Kuna vitu havisemeki viko kwenye ndoa, haviongeleki. Mtu anateseka, anaisha, anakonda, anapoteza nuru. Kwa sababu gani? Ya mambo kama haya. Umeolewa na mtu asiye sahihi, hukuyaangalia haya muhimu wakati unaolewa naye. Pengine ungeyajua yangekusaidia kuepuka hilo janga. Ni baya, ni hatari. Usipojua haya utaolewa, hiyo ndoa utaona yani afadhali niachane na hii ndoa, nifate mambo yangu. Jamii nayo itakuona kama vile wewe. Unajua siku zote mwanamke anapofanya maamuzi magumu, jamii inamuona yule mwanamke ndio hafai. Lakini huyu mwanamke siku zote mwanamke anakuaga wa mwisho kufanya maamuzi, kwa sababu anakuwa ametendewa mambo mengi, ameyavumilia muda mrefu. Wanawake sisi ni wavumilivu. Amevumilia sana mpaka the moment amesema I'm tired of this man. Jua kabisa amepitia mengi, amepitia mengi, anayajua mwenyewe. Anaposema ni imetosha, imetosha. Na sasa kitu kingine ambacho wanawake sisi tupo, yani ambavyo tulivyo, sijui Mungu alituwekea kitu gani, tuna huruma sana, lakini muda ukiisha tukasema imetosha, hatugeukagi nyuma. Wanaume hichi kitu hawakijui. We mnyanyase tu huyo mwanamke, yuko tu, Mtese unavyotaka, mwenzio anakuangalia tu. Siku atakayosema imetosha na huyu mtu, utaomba mbingu hii igeuke. Yani akisema imetosha, ujue yani hiyo imetosha kweli. Yani maisha haya ya duniani, yani habari na wewe imetosha. Hakunaga kurudi nyuma. Na ndio maana mwanamke anaweza akachukua muda mrefu sana kumvumilia mwanamume, kukaa naye, kumbe pale yote anayoyavumilia pale, yani anamshibisha moyo wake. Ule moyo ukishajaa sasa, akisema imetosha na huyu bwana, usije ukafikiria utaenda kumuomba msamaha akakusamehe. Usije ukafikiria sijui utafanya hiki utafanya kile. Yaani ikiwa imetosha ni imetoshaga tu. Hebu kaa na huyo mwanamke vizuri, asifike pointi akasema imetosha. My dear brother, utatamani dunia igeuke, utafanya kila aina ya jambo na halitakusaidia. Huo ndo ukweli. Jambo la tano la kukuonyesha kwamba mwanamume uliye naye hafai kuwa mume, hawezi kusevu, yeye kila siku analialia shida. Yaani uko kwenye mahusiano naye leo, unajua kabisa leo anapokea mshahara, leo ana hela, kesho hana hela hata mia. Umepeleka wapi hela? Unajua kulikuwa kuna issue nilikuwa sijui nadaiwa labda, unajua pale nyumbani, unajua hela nilipeleka hivi na hivi. Hela hana, cha maana alichofanya hakuna, hana hela, hajui kusevu. Anafanyaga kazi kila mwezi anaingiza hela, lakini hana uwezo wa kusevu pesa huyu mtu. Yeye akipata pesa anatumia yote fyu. Siku mbili siku tatu ndo anakuwa na hiyo hela. Zikishapita hizo siku hana hata mia. Kuna watu wengine kweli anakuwa hana hela, lakini kuna jambo maybe analifanya, unajua zile, kuna jambo analifanya huko lakini watu hawajui, ama kuna kitu tu anakifanya huko cha maendeleo fulani. Umeona? Lakini hao sasa ni wana issue nyingine. Huyo mtu hata akisema hana hela anaeleweka. Lakini huyo ambaye hakuna kitu cha maana anafanya na bado hawezi kusevu hela na bado hana matumizi mazuri ya pesa, huyo hafai kuwa mume. Imagine umeingia naye kwenye ndoa huko, mna watoto, huyo mtu hawezi kusevu pesa. Mnatakiwa muwe mnaweza kusevu pesa ambayo hata chochote kile kinatokea mna akiba inayoweza kuchukulika ikasaidia kwenye jambo fulani. Kuna hiki kuna kile, mnaweza mkachukua saving ikafanya jambo. Lakini huyu mtu yeye hajui kusevu, hanaga hela muda wote, yeye analialia tu shida, yani anakulilia shida tu. We mwanamke tena ndo we kila siku kutoa kumpa hela. Unajua bwana mamtu, naomba unisaidie 10,000 hapo. Naomba unisaidie 20,000 hapo. Hapa naona hali yangu ni mbaya. Unajua nataka nikafuatilie mchongo. Hebu kama una 5,000 nitumie hapo. Usitotoe hela, mnawalemaza hawa viumbe hao. Mnawalemaza, mnawafanya wawe tegemezi. Mwanamume anatakiwa yeye ndo awe anakupa wewe pesa. Sio wewe unatoa hela unampa mwanaume. Acheni hizo tabia hizo. Kesho kesho kutwa anakuwa mnawafanya hawa wanaume washindwe kusimamia majukumu. Washindwe kuwa mababa wa familia. Washindwe kuwa maprovider kama inavyotakiwa. Kwa sababu wanawake na nyinyi mnajifanya vihelehele sana. Naomba 20,000 umeshatoa, umeshampa. Wakati mwingine hajakuomba hata wewe umetoa. Hiyo hapo hela, mpenzi wangu, ichukue tu ufanyie hata jambo lako. Hiyo hapo hela. Hatukatai. Kuna zile moment, yani unajua kuna wakati tuseme labda wewe binafsi umeona tu umpe. Hiyo hatukatai. Yani wewe sio yeye ndo anayekuombaomba kila siku anakulilia lilia shida, yeye ndo anayetaka umpe. Hapana. Kwanza ukimuona mwanaume tu hivyo anatakataka yani sana wewe ndo umpe hela, hafai huyo. Huyo hafai. Hafai huyo. Mwanaume unatakaje kupewa hela ise?
Unatakaje kupewa hela? Wanawake, acha kumpa hela mwanaume. Kama huyo kaka sijui ndo mko kwenye uchumba, ndo mnaenda sijui ndo mnataka mje kuoana nyi, huyo baba acha kumpa hela wewe dada. Haijalishi wewe una hela nyingi kuliko yeye ama vipi, mfanye awe mwanamume kamili, mtengeneze awe baba bora kwenye familia yako na watoto wako. Usimtengeneze awe kuwa mwanaume wa ajabu. Usimtengeneze aje kuwa mwanamume wa ajabu, kwa sababu wakati mwingine wanawake sisi ndo tunaowatengeneza hao wanaume kuwa hivyo walivyo. Ni sisi wenyewe. Alafu baadaye wanawake mnaanza kulia, mume wangu nakwambia majukumu yote kaniachia mwenyewe, yani hivi yani vile. Unaanza tena kulia huko, kumbe kuanzia kwenye mahusiano wewe ndo ulikuwa unatoa hela unampa. Wewe ndo ulikuwa kiherehere wewe. Wewe ndo ulikuwa unajifanya wewe unajua kuwa mwanamke shupavu. Sasa si umeachwa uonyeshe ushupavu wako. Unaanza tena kupiga kelele huku kama king'ora. Makelele sisi hatutaki kabisa. Acheni wanaume wawe wanaume. Acheni wasimamie majukumu yao. Mwanaume ajijue yeye ni mwanaume. Isifike mahali sasa hivi, sasa inafika mahali wanaume wote sasa hizi wakikaa kuangalia hawaoi mwanamke ambaye hana kazi, hana kipato kikubwa, wanaangalia angalia tu hivi. Ana kazi gani huyu? Ana kazi gani huyu? Sasa hizi watu hawaolewi kwa sababu wanapendwa bwana. Ilikuwa zamani. Sasa hizi watu zinaolewa kazi zao, vinaolewa vipato vyao bila wao wenyewe kujua. Na ndio maana huyu mwanamke akitetereka tu kwenye kazi aliyokuwa anaifanya, kafukuzwa labda kazi au imetokea changamoto yoyote ile, ndoa inakufa. Kwa nini? Mwanaume hakumuoa huyu mwanamke kwa upendo. Mwanaume alioa kazi ya huyu mwanamke. Mwanaume alimuoa kwa sababu ya wadhifa wake alionao. Patamu hapo. Na siku hizi wanaume wengi wamekuwa na tabia hizo za kutafuta mterezo mteremko. Wanaume wengi hawataki majukumu, wanayakwepa kwa kutafuta mwanamke mwenye kazi, ili yale majukumu awe anayabeba na yeye. Tena saizi wanawake wengi wanatusha majukumu makubwa kuliko wanaume. Kwa nini? Ziliolewa kazi zao, ziliolewa sapampa zao. Hawakuolewa kwa sababu wanapendwa. Kwa hiyo kazi ikitetereka tu utaona na ndoa nayo inatetereka. Mwanaume anashindwa kumhudumia yule mwanamke, anashindwa kuisimamia ile familia kwa sababu alishazoea kuteremka mterezo. Sasa ule mterezo ukiondoka sasa pale ndo unamuona sasa uhalisia wake ni mwanamume wa aina gani. Hawezi. Unakaa hapo, si yuko kazini mwanamke, imetokea changamoto, labda kazi umesimamishwa huko nyumbani, inatakiwa akuhudumia 100% kama mke na watoto. Utaanza kuona hawezi. Hawezi. Kumbe wewe unakuwa umekaa hivi, kumbe wewe ndo unayefanya kila kitu. Yaani yeye amekuoa ili umrahisishie maisha yake. Labda nitumie hiyo kauli wanawake ndo mnielewe. Siku hizi wanaume wanaoa wanawake ili wawarahisishie maisha yao. Yaani akishakuoa wewe, wewe ndo uwe unaangalia pale nyumba, una mshahara pale, yani yeye maisha yake yawe bora zaidi kupitia wewe hapo na kipato chako. Ndio maana saizi angalia wadada wenye kazi kazi, sijui kaajiriwa sijui benki, sijui kaajiriwa sijui wapi huko, sijui ana kazi gani, hao ndo wanaolewa. Wanaolewa sana. Kwa nini? Kazi ile ndo inaolewa, sapampa zinaolewa. Huyu baba anataka sapampa. Jamani, I say. Kwa hiyo wanawake, kuweni makini sana na wanamume wa aina hii. Ukimuona mwanamume hawezi kusevu pesa, mwanaume anayelialia kila siku anaomba hela, hafai kuwa mume.
Hafai kuwa mume. Mwanaume anayejitambua kwanza hawezi kuomba hela kwa mwanamke. Pili, anasevu pesa kwa sababu anajua yeye ni baba wa familia, yeye hatakiwi kukosa hela. Linapotokea jambo lolote, yeye ndo mtu wa kuwa hapo kuhakikisha mambo yanaenda vizuri. Kwa hiyo hawezi kuishi bila kuwa na akiba. Hawezi kuishi bila akiba. Sasa unamwona mtu yeye anajua kutumia tu, akipata hela mshahara wote anaenda sijui anakunywa, anaenda sijui wapi, yani yeye starehe, yani anatumia hela vibaya mno. Huyo mtu hafai. Ukiingia naye kwenye ndoa, akisha kuwa mume wako, atakutesa wewe, atakusumbua wewe, Atakulilia hizo shida mpaka huko kwenye ndoa. Wewe usije ukawa umekaa unafikiria kwamba maybe tu ni kwa sababu sasa hivi tupo kwenye uchumba, atabadilika tu, unajua kishanioa atakaa tu sawa, labda saizi hali ndo sio nzuri, ila itakaa tu sawa. Kuna watu wengine kweli anakuwa anapitia situation ngumu, wachache lakini kweli, lakini wengi wao hapana. Ni wengi wanapenda mitelezo, wengi wanapenda wateleze, wanapenda kuwatumia wanawake ili wateleze kwenye maisha. Na siku hizi ndo wanaume wanachokifanya, wanaoa wanawake watakaowasaidia kuteleza kwenye maisha yao, kuwafanya maisha yao yawe bora. Yule mwanamke anatumiwa tu, haolewi kwa sababu anapendwa, hamuoi kwa sababu anampenda. Anaangalia maslahi, maslahi ya maisha. Kwa hiyo na nyie wanawake kuwa makini, na nyie wanawake, sio dhambi kuangalia maslahi ya maisha yako, sio dhambi. Sio dhambi. Mwanamume anakuoa kwa sababu ya kuangalia maslahi yake, na wewe angalia mwanamume atakaye kufaa wewe na watoto utakaoenda kuzaa. Usije ukaja kuwapa tabu watoto wako kwa kuchagua baba ambaye sio bora. Ndio wanaume wengine, mtu anakuoa anakaa hapo na wewe, baadaye huyo anakimbia familia, anakuacha na watoto, unabaki wewe tena masingo mama. Siku hizi ndio maana wako wa kutosha. Kwa nini masingo madha kila siku wanaongezeka? Ni kwa sababu ya aina ya wanaume, watu walioingia nao kwenye ndoa bila kuwajua kwamba hawa wanaume ni wanaume wa namna gani. Waliyaona haya ama hawakuyajua haya, ndio maana wakajikuta masingo madha. Na wengine waliyaona wakayapuuza, wakaona atabadilika tu, ni hivi tu. Yani unavifanya vitu unavinormalize kitu ambacho sio cha kawaida, wewe unakifanya unajua tu ni kwa sababu hii, yani wao unakitengeneza kuwa cha kawaida tu. Mwisho wa siku masingo madha wanaongezeka kila kukicha, wanaongezeka. Huyu kakimbiwa na mwanaume, mwanaume sijui kafanya nini nini, ndoa zimekufa, wameachana. Kwa sababu mwanamke akishaingia kwenye hiyo ndoa anajiona, he, huku nimeingia wapi? Mbona hivi? He? Majukumu yote anabeba huyo mama, akiangalia watoto, anaangalia, anaona yeye bora niishi mwenyewe nijue moja. Bado anapewa stress na huyo mwanaume, anaona bora niishi mwenyewe. Masingo madha wanaongezeka kila siku. Lazima uyajue mambo haya ili unapoingia kwenye ndoa na huyo mwanamume ujue umeingia na mwanamume wa aina gani, ili jamani kupunguza mivunjiko vunjiko ya ndoa kila siku, Kupunguza masingo madha huko. Jua unaingia kwenye ndoa ama mahusiano na mwanaume wa aina gani. Usiwesiwe tu na mtu ambaye haeleweki haeleweki. Mwisho wa siku nyie hamuwezi kuishi pamoja, yaani mtapambana, haiwezekani. Mtaachana, ndo mtabaki masingo madha, masingo father, ndo yanapotokeaga hayo. Kama huyajui mambo haya, kama utayapuuza mambo haya, sasa kazi ni kwako. Kazi ni kwako. Si tunakuja hapa tunawaambia, wewe ambaye una mpango wa kuolewa, hebu yaangalie haya kwa huyo mwanaume, ni muhimu sana. Wewe ambaye ulishaolewa, yaangalie pia haya.
Uanze kabisa kuyaona na kumuona huyo mwanaume kwa jicho lingine. Kwa hiyo chagua mwanaume anayeeleweka. Itakusaidia wewe hata watoto wako. Hata watoto wako itawasaidia kupata baba bora, sio bora baba. Maisha yatakuwa mazuri, hautakuwa single mother wewe. Ukiingia kwenye ndoa na mtu asiyeeleweka, hiyo ndoa itavunjika, utakuwa single mother. Yaani usingle mother hautakwepeka. Usingle father hautakwepeka. Kwa sababu gani? Umeingia kwenye ndoa na mtu asiyefaa, na mtu asiyejitambua, mtu ambaye sio mume. Wewe umemforce awe mume na kati yeye hana qualification za kuwa mume. Tuambieje kwani msikie? Haya, anayesikia na asikie. Asiyesikia atakayeshupaza shingo yake kazi ni kwake. Ila sisi tumeshasema, tumeshaongea. Kwa hiyo sasa kazi ni kwako dada, kunyoa ama kusuka. Mimi sina la ziada siku ya leo. Mwisho wa video hii ndio mwanzo wa video nyingine. Kama bado hauja subscribe, unasubiri nini? Hebu hakikisha umesubscribe. Lakini usiwe mchoyo, mwambie rafiki yako na rafiki yako amwambie rafiki yake aje hapa, wote tujifunze kwa pamoja jamani. Mimi nawapenda sana sana sana. Tukutane kwenye video inayofuata. Bye bye. Mwah, mwah.